Nawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Bwana ametupa siku nyingine ya sita leo. Tunakaribia kumaliza semina yetu ya somo la utakatifu, na tukiwa bado kwenye kipengele hiki muhimu, nafasi ya DHABIHU ya Kristo katika utakatifu wa muamini. Leo tutazungumzia ukweli kwamba DHABIHU ya Yesu ndiyo kiini na siri ya ushindi wa muamini. Tuzungumza jinsi ambavyo kuishi maisha matakatifu, kufanya chochote unachokifanya, nguvu ya hayo yote inatokana na dhabihu, na tumeitwa kuirejea, au kwa lugha nyingine kuileta kazi ya msalaba au kazi ya ukombozi ya Yesu kwenye maisha yetu. Na hiyo inakuwa ni antidote, ni kinga. Kazi ya Yesu msalabani inakuwa ni kinga kwa mambo mengi. Lakini kabla ya kuzungumzia hayo, nina maswali mawili ambayo nimepewa, sina budi kuyajibu kwanza, na kwa sababu hayo ni sehemu muhimu ya somo, twende tukaombea, alafu tutaenda na moja kwa moja na maswali haya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutuletea nuru na mwanga wa kututosha kabisa. Tusiende gizani, tuende katika yaliyo mapenzi na makusudi yako. Umetuonesha ulivyokupanga wewe, ulivyopenda, ulivyokusudia kutununua kwa gharama kubwa mno ya mwana wako. Ninakushukuru, ninalitukuza jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa sehemu hii tena ya semina tulionayo leo. Tunakusihi utujalie kuzukiwa nuru ya kutoka kwa Roho wako Mtakatifu katika kweli hizi muhimu, katika jina lake Mwokozi Yesu, amen. Swali la kwanza ni liliomba ufafanuzi kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai. Tuko tumetazama Wakolosai sura ya 2, na ukisoma kuanzia ule mstari wa 9, swali lake mwenye kuuliza swali liko kwenye mstari ule wa 5, wa 15. Anaelezea jinsi tulivyounganishwa na Kristo katika kufa kwake. Akasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo, yani katika huo ubatizo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu. Anasema nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kutusamehe makosa yote. Na hii inakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anatusamehe kabla hata hatujatubu. Ila ilikuwa ni lazima tutubu, hiari yetu iapply kwenye kazi ya msalaba, alafu ule msamaha unakuwa halisi kwetu. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu, iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake huko juu, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Hizi ni habari njema sana. Unajua mtu ambaye yuko amefungwa, ameshtakiwa, kama mahakama ikifunga kesi kwamba huyu mtu hana tena hatia na hakuna mashtaka juu yake, huwa ni furaha kubwa sana. Mashtaka tu ya kawaida ya hapa duniani huwa ni furaha kubwa sana. Lakini ulimwengu una mashtaka makubwa kuliko mashtaka yoyote. Yaani mashtaka ambayo uzito wake unazidi kuwa mkubwa kwa kadri mtu anavyoendelea kuishi, maana kila siku anaongeza katika mashtaka yake. Kama ulimwengu ungalielewa, ungekimbia kwa Yesu haraka, maana uzito wa dhambi zake kila siku unazidi kuwa mkubwa sana. Lakini mstari wa 15 anatuambia kitu kipya tena ambacho kwa kweli kiko related, kina uhusiano mkubwa sana na dhambi. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Ndivyo anavyohitimisha kazi ile ambayo ambayo Kristo alifanya kwa ajili yetu. Sasa swali liko kwenye mstari wa 15, maana yake nini? Nini lugha hii akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri? Huu ni moja ya mstari ambao huwa ni fumbo kwa watu wengi sana. Lakini sio fumbo hata kidogo. Ni bahati mbaya tu kwamba jinsi ilivyonenwa katika lugha yetu ya Kiswahili inakuwa kitu kigumu kukiona. Lakini ngoja nikusomee kutoka kwenye tafsiri mojawapo ya Biblia hapa. Anasema, God disarmed the principalities and powers that were arranged against us and made a bold display and a public example of them in triumphing over them in him. Nyingine, ngoja nitafsiri kwanza. Anasema Mungu alizinyang'anya silaha falme na mamlaka. Unaposema falme na mamlaka unazungumza habari za nguvu za giza. Unakumbuka kwenye Waefeso sura ya 6 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni nini? Ni juu ya falme na mamlaka. Alizinyang'anya silaha, he disarmed falme na mamlaka ambazo zilikuwa kinyume nasi, alafu akaziweka wazi mbele ya wote katika ulimwengu wa roho, akishangilia huo ushindi katika msalaba huo. Lugha inayonenwa hapa inaazima picha ya zamani za wakati Paulo anasema mambo haya. Jeshi moja lilipokuwa linaenda kupigana na jeshi lingine, lile jeshi linaloshindwa lilikuwa linachukuliwa mateka, linawekwa kwenye gwaride la kushindwa mbele ya watu wote, ili lile jeshi lililolishinda lionyeshe mbele ya watu wote kwamba hawa ni washindwa, tumewashinda, ni prisoners of war, ni kama mateka wa vita. Tuko pamoja? Na kitu Yesu anachofanya hapa, anatumia lugha hiyo hiyo kuonyesha kwamba Yesu alizidhihirisha, alizishinda falme na mamlaka, nguvu za giza ambazo zilikuwa kinyume nasi, na akaziweka kwenye parade, kwenye gwaride la kushindwa, akionyesha wazi kwenye ulimwengu wa roho kwamba hawa ni wafungwa wa kivita, wameshindwa. Na ushindi huo umewekwa hapa ukihusishwa na yeye kufuta ile hati iliyokuwa imetushtaki na kutuondolea dhambi, kwa sababu hizi nguvu za giza zilikuwa zinatutawala kwa sababu ya dhambi. Yaani nguvu ya shetani ni dhambi za wanadamu. Utawala wa shetani juu yetu ni dhambi zake. Akiisha kufuta ile hati, basi mashetani hawana kazi na sisi. Unanielewa? Hawana mamlaka na sisi. Ngoja nikupe andiko lingine ambalo ni counterpart ya hili. Ni mfano, ni kama hili, linasema hiki hiki kwa lugha nyingine. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka wa 15, 14 mpaka 15. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yeye naye nani? Yesu. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka kilimharibu shetani. Tafsiri nyingine inasema alimfanya kuwa si kitu, alibatilisha mamlaka yake. Na kwa kufanya hivyo, mstari wa 15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ndio kile kile kilichonenwa kwenye Wakolosai 2:15 kwamba alizifanya mkogo kwa ujasiri, yani alizishangilia, aliziweka wazi kwamba zimeshindwa. Ule mkogo kwa ujasiri si mkogo wa kuringa, ni mkogo wa kuzishangilia, ni mkogo wa ni triumph, ni mkogo wa, yani kwa maneno mengine ni kule kushangilia ushindi dhidi ya shetani aliyekuwa adui yetu kwa sababu ya dhambi zetu. Na napenda uelewe, usipoelewa hili, hayo maneno hayatakuwa na maana. Ushindi huo haukuwa wake, Alikuwa, naomba nikukumbushe, substitute, alikuwa mbadala wetu. Ushindi huo ni wako. Sema amen. Ushindi huo ni wa nani? Ya, ni wa kwangu na wa kwako. Ni wewe ndiye uliyeshinda dhidi ya shetani kwa mauti ya Kristo. Ni wewe ndiye uliyeshangilia ushindi huo dhidi ya mamlaka na nguvu za shetani. Na hapa anaposema alimharibu, ni wewe ulimharibu. Yaani shetani ameharibika kwa kadiri ambavyo wewe unamwamini Yesu. Yaani kile kitendo cha kumleta Yesu kwenye maisha yako, ushindi ni wako, shetani hana kitu. Ni sawa sawa na nyuki. Unajua ni kama vile Yesu aliwaambia, basi leteni maumivu yote, maumivu yote yanayomhusu mwanadamu, akayachukua. Na alipokwisha kuyachukua, kama nilivyosema, ni kama ilivyo nyuki. Unajua kama ukimchukua mtu mmoja hapo ukamweka hapa, alafu ukaleta nyuki wa mzinga mzima wakamwekea, wakamchoma na miiba yake yote, maana yake hao nyuki hawawezi kukung'ata tena. Yaani unaweza ukamleta mtu mwingine ukamwambia haya, mpuli na ninyi nyuki nyie wote mshambulieni huyu naye, huyu wa pili. Hawana tena mwiba. Kwa nini? Miiba yao wameweka juu ya huyu mwingine, si ndio? Na shetani kwa upande wetu ndivyo hivyo alivyo. Miiba ya uchungu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yetu imemwendea aliye mbadala wetu, Yesu. Kwetu amebaki na kelele. Kwetu shetani amebaki na kelele tu. Na unajua nyuki ambaye amekwisha kuondolewa mwiba wake, kama ungalijua, ukimuona kama hujui, si utaogopa kama kawaida. Jamani, naongea na ninyi, si ndio? Utaogopa. Lakini ukijua hana mwiba, unaweza hata ukapanua na nguo zako kusema hebu ingia ungu unipulize ili uwe kama feni, maana unajua hana nini? Hana madhara yoyote. Kazi za shetani zinaonekana, lakini kwa upande wa muamini, kama muamini akijua, hawezi kumwogopa shetani kwa sababu hana tena nguvu yoyote juu yake. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 anasema hivi mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa na hii ndio sababu utaona pale alisema kwenye Waebrania, alisema hao amewaweka huru wale ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hofu ya utumwa, katika hali ya utumwa. Sasa hapa anatuambia uchungu wa mauti ni nini? Ukishaiondoa dhambi, mauti imeshindwa, imebaki ni kama majivu tu, hayana tena nguvu juu yako. Na nguvu za torati ni dhambi, ni torati. Nguvu za dhambi ni torati ambayo Kristo ameitimiza kwa mauti yake, aliitimiza torati akaziondoa dhambi. Ndio maana hata mauti ya mwili kwa muamini si kitu cha kuogopa. Kuna watu katika kutokujua bado wanaogopa kifo. Katika kutokujua kwao wanaogopa kifo. Lakini mauti ya mwili, kwa sababu mauti ya roho haipo kabisa. Tumeshapita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Hatuna kabisa mauti ya rohoni. Hatuna ile hali ya kutengwa na Mungu. Kifo si kitu cha kutisha tena. Kusema ukweli, kwa muamini anayeelewa, shauku ya kukaa duniani ina sababu moja tu: kufanya kazi ya Mungu, kutimiza makusudi Mungu ambayo kwa ajili yake akuweka duniani. Lakini ukishaimaliza hiyo kazi, mahali pa kutamani sio pengine, ni mbinguni. Ndivyo Paulo anavyosema. Paulo anasema tunaona ni afadhali kutokuwa katika mwili na kuwa pamoja na Bwana. Kwa muamini aliyefundishwa sawa sawa, kifo ni kitu kizuri mno. Yaani tunakaa kusema basi Mungu kwa umenitaka nikae hapa, kuna kazi ulio nayo, kuna kazi unayotaka kufanya na mimi, basi nitakaa ili niwe baraka kwa wengine na utukufu kwako. Lakini kwa upande wangu mimi, anasema kuishi ni Kristo na kufa ni hasara. Ni nini? Ni faida. Kufa ni faida.
Kwa sababu kitu kinachoitwa kufa kwa muamini hakina maana yoyote zaidi ya kuondoka kwenye mwili na kwenda kukaa pamoja na Bwana. Maana hakina tena uchungu. Kwa mtu asiye na Kristo Yesu, kifo ni kitisho kibaya sana. Kwa sababu unatoka kwenye mwili na kwenda straight shimoni, kuzimu. Kuna uchungu wa kutisha kuliko uchungu wowote unaoweza kusemwa. Unajua kuna hizi extremes mbili, mbinguni na motoni. Hizi ni extremes mbili. Mbinguni ni kuzuri kuliko wanavyoweza kuelewa, na motoni kuzimu pia ni kubaya na kunatisha kuliko akili za nyama na damu zinavyoweza kuelewa. Lakini ashukuriwe Mungu, ameshatupa kushinda. Huo mstari wa 57 ni muhimu sana. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, kushinda ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio vinginevyo. Maana yake unarejea kule kule kwenye DHABIHU. DHABIHU ya Yesu ndio ushindi. Itukuze DHABIHU ya Yesu kuliko udhaifu wako, kuliko majaribu yako, kuliko vishawishi vyako. Hiyo ndio message yangu sana leo. Lakini leo na kesho actually. Lakini swali la pili ambalo nimeulizwa ni hili. Ile Yoshua sura ya 3. Unakumbuka? Ile Yoshua Zekaria sura ya 3 inayozungumza habari za Yoshua kama kuhani mkuu, inahitaji ufafanuzi zaidi. Na ikihusishwa hiyo na Yesu alivyomwambia Mariamu kama alivyoandika kwenye Yohana pale, usinishike maana na sijapaa kwenda kwa baba yangu, napaa nenda waambie ndugu zangu, napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu na kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Hapa ningependa kulijibu, ningependa kufafanua hii Yoshua. Wakapa naikumbuka hii Yoshua hii. Sorry, si kwa nini nasema, unajua akili yangu iko kwa Yoshua zaidi yule anayesemwa pale. Huyu Zekaria. Huyu Zekaria sura ya 3. I wish tungekuwa na nafasi ya kutosha, lakini muda wetu ni mfupi sana. Kitu kikubwa nataka nianze katika kufafanua, nataka nizungumzie lile nililolisema kwamba Yoshua huyo anayesemwa hapa alikuwa ni kuhani mkuu wa kweli kabisa. Wakati Israel wamerudi kutoka utumwani kule Babeli, kama ilivyo kwenye kitabu cha ngoja nikusomee hii umuone huyu ni mtu hasa, ni Yoshua, ni kuhani mkuu wa kweli kabisa, mwanadamu aliyekuwepo. Lakini huyu Yoshua ni mfano wa Kristo. Kwa nini nitakwambia? Angalia kwenye Ezra 3 mstari wa 2, sio lazima usome sasa. Lakini hii ni kukupa reference tu kwamba mstari wa kwanza na wa pili anapotuambia ulipowadia mwezi wa 7 na wana wa Israeli walikuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani. Yeye akiwa ni kuhani mkuu na ndugu zake wengine ni nani? Makuhani. Alafu na Zerubabel mwana wa Shealtiel na ndugu zake. Wakati Israeli walipotoka utumwani kwenda Babeli, kutoka Babeli kwenda Yuda, kwa agizo la mfalme Koresh, walipoanza kujenga nyumba ya Mungu, utaona huu mstari wa pili anasema, nao wakajenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake kama ilivyoandika Torati ya Musa. Walipoanza shughuli ya kujenga madhabahu, zilikuwa ni siku za upinzani mkubwa sana, wakipingwa na adui zao. Sasa unachokiona kwenye kitabu cha Zakaria ni kitu chenye rejea zaidi ya moja. Kwenye unabii kuna kitu kinachoitwa multiple reference, yaani kitu kimoja kinasema mambo kuhusu jambo lililopo sasa, kinasema juu ya jambo litakalokuja pia baadaye. Tuko pamoja? Ni kama unaposoma kwenye Isaya kwamba Bwana atawapa ishara, tazama bikira atazaa mwana naye atamuita jina lake Emanueli. Alikuwa anazungumza habari ya kesi iliyoko hapo kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mengine yanahusu wakati ujao wa Masihi atakayekuja. Tuko pamoja? Sasa kwenye kitabu cha Zekaria, Kwa nini tunasema kwamba huyu Yoshua ambaye ni kuhani mkuu kabisa aliyekuwepo anayejulikana kama tulivyokupa reference yake kwenye kitabu cha Ezra sura ya 3. Kwa nini tunasema jambo linalonenwa hapa, kuna mambo yanayomhusu yeye, lakini kuna mambo yanayonenwa hapa kwenye sura ya 3 ambayo sio yake kabisa, ni ya kuhani mkuu mwingine ambaye ni Yesu. Na Yesu huyu ametajwa hapa kama chipukizi, mstari wa 8 kirudi kwenye Zakaria sura ya 3, anasema sikiza sasa, Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu wa nini? Ni watu walio ishara. Kila siku unapokutana na kitu ishara, ujue ile ishara ina point kwenye reality fulani. Ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Sasa hili neno chipukizi katika Old Testament theology ni somo lenyewe tu. Chipukizi. Sasa naomba tuondoke na hii chipukizi, tuangalie reference kadhaa kwenye Agano la Kale. Utakubaliana nami huyu chipukizi ni nani? Tutembee kidogo kwenye maandiko machache. Hapa ameitwa, kuna mtumishi anayeitwa nani? Hebu sema, anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Chipukizi. Sasa mchungaji Shila nisomee Zakaria hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 12. Mzee Shadibile nisomee Isaya 4 mstari wa 2. Isaya 4 mstari wa 2. Alafu na mstari wa na sura ya 11 Isaya hiyo hiyo mstari wa kwanza tumeshaisoma. Mtumishi wangu aitwaye nani? Chipukizi. Mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 12 inasemaje?
Ukamwambie ukiwa Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi,
Jina lake ni nani? Chipukizi. Okay?
naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi.
Angalia huyu chipukizi anaitwa, anajenga hekalu la Bwana. Kwa kuwa Yoshua naye alikuwa anajenga hekalu, anakuwa mfano wa huyo anayeitwa nani? Na hekalu huyo analojenga sio hili lililofanywa na mikono, ni hekalu linaloitwa kanisa, nyumba ya Mungu hasa. Okay. 11:1. Isaya 11:1.
Isaya 11:1.
Soma tu mpaka mstari wa pili ili upate description ya huyu chipukizi ni nani vizuri.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Wale mnaoelewa unabii wa Yesu, utajua huyu anayetajwa Roho wa Bwana atakaa juu yake ni nani? Ni Yesu. Na unaona roho saba zimetajwa, au sevenfold Holy Spirit. Roho mmoja katika madhihirisho saba yametajwa kuwa juu yake. Huyu ni Yesu na ndiye anayeitwa nani? Chipukizi. Yeremia 23:5 hadi 8.
Biblia inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Wewe unafikiri unabii unamhusu nani?
Yesu.
Yesu. Ndio maana jina lake anaitwa Bwana ni haki yetu. Na anazungumza habari za Israeli kuokolewa akimaanisha hapo atakapokuja huyu chipukizi kutoka mbinguni na kusimika utawala wa miaka 1000, ambapo anapokuja tu Israeli wote wanaokoka kwa siku ngapi? Siku moja, kama Zekaria anavyotuambia. Chipukizi. Chipukizi. Hiyo ni Yeremia 23:5 hadi 8. Soma 33 mstari wa 14 mpaka 17. Yeremia 33 mstari wa 14 mpaka 17.
Biblia inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari ya nyumba ya Israeli na katika habari ya nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitamchipishia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii.
Unaona hii chipukizi, huyu mwandishi anaandika C kubwa kwa sababu ni kitu kinachojulikana kwamba huyu chipukizi ni Yesu, ni Masihi. Na anaposema nitawatumizia nyumba ya Israeli neno lile jema, ni lipi? Anarifaa kwenye ile ahadi aliyompa Daudi kwamba hutakosa mtu katika nyumba yako atakaye kaa kwenye kiti cha enzi. Na hapo alikuwa anazungumza habari za Kristo atakayekuja kutawala. Sijui kama unaelewa kwamba mwana wa Daudi anayekuja kutawala Masihi ni Yesu. Na yeye ana nafasi hizi zote mbili, ni mfalme lakini pia ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma. Katika siku zile, mstari wa 16.
Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli.
Ishia hapo. Kwa reference hizi iko clear kwamba chipukizi ni nani? Jamani, chipukizi ni nani? Unajua kwa nini anaitwa chipukizi? Kwa sababu anachipua kutoka kwenye mazingira yasiyoonekana kabisa kwamba yanafaa, kama anavyosema kwenye Isaya 53, ni kama mzizi kati ya nchi kavu. Anatoka tu Israeli ikiwa amekufa kama hivyo alivyo sasa kiroho, lakini ana shoot out kutoka kwenye hali hii ya ufu, mfalme wa falme na bwana wa mabwana wa kutawala katikati yao. Sasa rudi kwenye Zakaria sura ya 3, ukiwa na ufahamu huo. Nilikuambia kuna mambo ni unabii mmoja unaozungumza mambo zaidi ya moja. Kwanza kuna yanayomhusu Ezra mwenyewe kama mtu, yanayomhusu Yoshua samani, kuna yanayomhusu Yeshua mwenyewe kama mtu. Ni yapi? Tutayazungumza. Kuna yanayomhusu huyo ambaye anaashiriwa na Yoshua. Kumbuka Yoshua huyu ni kuhani mkuu, ni mwana wa Haruni, ni mwana wa mlango wa Haruni. Na kila kuhani mkuu alikuwa mfano wa nani? Wa Yesu. Hata Haruni alikuwa ni mfano wa Yesu. Kila kuhani mkuu alipokuwa anaingia mbele za Bwana, alikuwa anamkumbusha Bwana huyo Masihi ajaye. Tuko pamoja? Kwa yapo yanayomhusu Yesu katika hii Zekaria 3, na yapo yanayomsema Yesu kwa maana ya dhabihu yake, na yapo yanayomsema Yesu kwa maana ya kuja kutawala miaka 1000 hapa katika kiti cha Daudi. Ngoja tuyaone, tuyaangalie haya machache hapa. Alafu nitakuuliza, utaniambia inamuhusu nani hapa? Iko very clear. Nianzie mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Unajua shetani ni mshitaki, ni accuser. Na ndio maana tafsiri ya neno shetani ni mshitaki kwa uongo. Tuko pamoja? Ni false accuser. Alafu Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Anaposema Bwana hapa actually anazungumza habari za malaika. Kuna malaika alikuwa amesimama upande wa Bwana, upande alikuwa amesimama hapo ambapo mkono wa kuume, shetani alikuwa amesimama upande wa kuume wa huyo malaika kusimama naye.
Alafu Bwana shetani akamwambia kwa neno la Bwana, Bwana na akukemee. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki, akimaanisha huyo Yoshua, si kinga kilichotolewa motoni? Sasa nikuulize, huyu kuhani mkuu Yoshua alienda mbinguni? Maana hapo anaposoma mbele za Bwana ni mbinguni. Tuko pamoja? Na kuuliza, Yoshua huyu wewe unafikiri alienda mbinguni? Niambie kwa sauti, wewe unafikirije alienda mbinguni? Hapana. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kwa hiyo ni Yoshua huyu alivaa nguo chafu sana eti kama mtu, kama binadamu. Angekuwa na sababu gani Yoshua binadamu aende hekaluni? Kwanza ilikuwa halijawepo bado, halijajengwa. Alafu aende mbele za Bwana na nguo chafu. Angeweza kufanya hivi? No, huyu ni maono ya kitu kinachotokea kwenye mazingira ya kiti cha enzi, mazingira ya mbingu. Naye huyu akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha wakamwambia yeye, wakamwambia Yoshua, tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Hizi nguo chafu zinalinganishwa hapa na nini? Na maovu. Kwa hiyo anapoondolewa zile nguo chafu, maana yake ameondolewa nini? Uovu. Alafu anavikwa mavazi yenye thamani nyingi. Nikasema huyu ni Zakaria sasa naye katika maono yale, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Unataka kuniambia huyu kuhani wa kawaida mambo haya yalikuwa yanafanyika physically, malaika alisoma karibu naye? Hiki ni kitu kinafanyika kwenye uwepo wa Bwana. Na huyu anayevaa nguo chafu huyu, ukikaa tu na hili, yani kama hujui maandiko mengine utafikiri inamhusu malaika huyu Yoshua peke yake. Lakini kama nilivyokuambia tulipokuwa tunazungumza masomo haya, Agano la Kale hufasiriwa na Agano Jipya. Ni katika Kristo, ni katika Agano Jipya ndipo tunapofahamu ya kwamba Yesu aliingia patakatifu baada ya kutoka kuzimu. Kama anavyosema, kama anavyotabiri Isaya kwenye sura ya 53, jinsi ambavyo Bwana aliweka juu yake nini? Maovu yetu sisi sote. Nguo chafu anazoonekana kuvaa sio zake, ni zangu na za kwako. Ni maovu yangu na ya kwako. Na Bwana anapoziondoa, maana yake ni dhambi zako wewe na zangu zinafanya nini? Zinaondoka. Alikuwa amezibeba yeye, zinaondoka. Na sasa lakini angalia mstari huu wa 7, ndio utajua kwamba sasa hii inarefaa kwa Yoshua mtu. Mstari wa 7 unarefaa kwa Yoshua mtu. Anasema Bwana asema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Inamuhusu Yesu, inamuhusu mtu. Inamuhusu mtu. Yesu hahitaji kuambiwa wewe ukienda katika njia zangu, si ndio? Inamuhusu mtu. Alafu anaendelea kusema, sikiza sasa, Yoshua kuhani mkuu, mstari wa 8, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye nani? Chipukizi. Kwa hiyo hawa ni ishara kwa huyo mtu anayeitwa nani? Chipukizi. Kinachomtokea Yoshua, na kwa nini Yoshua amefananishwa na swala la Yesu kuhani mkuu mpya ajaye kusimama mbele za Bwana na uovu wa wanadamu, alafu zikaondolewa, uovu ukaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua alikuwa ametoka utumwani Babeli. Wametoka katika mazingira ya utumwa. Na pale shetani alikuwa anapinga pia hekalu la ile la Yerusalem kujengwa wakati huo, maana ulikuwa ni wakati wa restoration, kurejesha tena ibada kwa watu. Ndio maana nilikusomea kwa Zakaria pale, walijenga madhabahu Akina Yoshua hapa na zamani zile za Zerubabel. Na unaposema walijenga madhabahu, inference ni kwamba hapo mwanzo kulikuwa hakuna madhabahu, kwa sababu hekalu lilibomolewa. Na walianza kwanza na madhabahu kabla ya hekalu, kwa sababu walipokwenda mara ya kwanza pale, wapinzani walipiga vita sana swala la kujengwa tena hekalu. Israeli imechukiwa na watu tangu zamani kwa sababu ya Bwana, na chuki iliyopo chini dhidi ya Israeli asili yake ni ya rohoni. Ni shetani anatumia mioyo na akili za watu kumpinga huyo ambaye Bwana ana agano naye. Tuko pamoja? Wakapiga vita mpaka wakaacha kujenga hekalu. Kwa hiyo wakakaa nchi ya Israeli kwa muda mrefu sana, kama miaka 14 hivi hawajengi hekalu. Ndipo Bwana akamuinua Hagai nabii na Zakaria. Ukisoma na Hagai walitabiri kipindi kimoja na Zakaria. Hagai alianza, alafu ya kujenga sasa hekalu. Si unakumbuka Hagai ndiye aliwaambia pandeni mlimani mkalete miti na nini? Nyinyi mnakaa kwenye nyumba zenu mnastarehe. Walikuwa wamekaa miaka 14 wako nchi ya kwao tangu wametoka kule utumwani, hawajengi hekalu. Sasa kwa kuwa walikuwa wametoka kwenye majaribu makubwa sana, Yoshua anafanana na kijinga kilichotolewa kwenye moto. Lakini kama alivyokuwa ametolewa kwenye moto kule Babeli, anafananishwa na Yesu aliyetoka kwenye moto. Wapi? Kuzimu yenyewe kabisa, na kupanda zake mbinguni akiwa na nguo zangu na za kwako zilizo chafu. Bwana akaziondoa. Na kama jinsi ambavyo Mungu shetani alisimama kinyume na Yoshua huyu mwanadamu, ndivyo shetani alivyosimama kinyume na wewe na mimi katika mashtaka yale ya kutushtaki, katika kusimama kinyume na Mwokozi. Can you imagine kwamba shetani alimshtaki hata Yesu mwenyewe? Lakini maandiko yanasema Bwana akamkemea. Kesi ile hakushinda. Na shetani ndivyo alivyo, hushtaki hata mashtaka ambayo anajua kabisa hana grounds, hana misingi. Lakini alipokuja mwana kondoo huyu wa Mungu, ametoka kwenye kijinga, kwenye moto, kama kijinga kilichotoka kwenye moto, akiwa amebeba dhambi zangu na dhambi zako. Shetani anasema kinyume naye. Najua unapata shida kidogo. Unataka kuniambia mchungaji kwamba Yesu alienda mbinguni, alafu shetani naye akaenda tena huko mbinguni akamshtaki? Naam. Anaendaga huko? Naam. Kwani ukusoma jinsi alivyofanya kwa habari ya Ayubu? Na sio Ayubu tu, hata sasa maandiko yanasema mshitaki wenu Ibilisi. Nani? Mshitaki wenu kama simba angurumaye huzunguka huko na huko akitafuta kila mtu akitafuta mtu ameze. Lakini Isaya, Yohana anatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu. Kitu kitakachotokea miaka ile mitatu baada ya ile miaka mitatu na nusu ya kwanza ya kile kipindi cha miaka 7 cha dhiki. Katika miaka mitatu na nusu ya baadaye ya mwisho, shetani atakuwa amefukuzwa kwenye anga la kwanza na la pili, asiwe na access mbinguni kuwashtaki watu wa Mungu. Lakini mpaka wakati huo, ya ina maana sasa na kesho na kesho kutwa ni mshtaki wetu, huenda kutushitaki mbele za Mungu. Sasa usema, sasa kama tunashtakiwa ole wetu. Biblia inasema nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Haleluya. Yaani huyo hakimu anaenda kumshtaki kwake ndiye aliyetangaza kwamba hatuna hatia. Yesu hatakubali mashtaka yale, maana ndiye aliyekufa, ndiye aliyelipia. Lakini bado ni mshtaki, na akipata sababu ya halali kwenye maisha yangu na ya kwako ya kutushtaki, hutushtaki. Ndio maana ni muhimu sana kujilinda, usimpe ibilisi nini? Nafasi. Kama watakatifu wangelielewa vita walivyo navyo, wangeliepuka kufanya vitu ambavyo vinampa shetani upper hand kwenye maisha yao. Mambo mengine ni madogo madogo tu, lakini anampa shetani nafasi ya kumwambia Mungu, angalia huyu amefanya kadha kadha kadha, angalia huyu yuko hivi na hivi na hivi, mbona unaendelea kumbariki? Mzuilie baraka zake. Na unasema kwa nini Mungu anamsikiliza shetani? Mungu ni mwenye haki kiasi ambacho kama mashtaka ni ya kweli, hata kama mwenye kuyaleta ni shetani, Mungu atasikia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tunayo damu ya Kristo Yesu. Unakumbuka nilikuambia kwa habari ya Yesu Ya kwamba moja ya kazi anayofanya pale kwenye kiti cha enzi cha Baba, pale kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Baba, ni kuwa wakili mtetezi. Unakumbuka? Watoto wangu wadogo ninawaandikia haya ili msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye advocate yuko kwenye mkono wa Mungu Baba. Advocate hafanyi kazi mpaka umueleze kesi yako. Unanielewa? Yaani hata kama umeua, advocate wako humfichi. Husemi ngoja nimfiche huyu. Unamwambia ukweli kabisa, mimi bwana nimeua, lakini mazingira yangu ya kuua ni hivi na hivi na hivi. Yote unamueleza. Yeye anazijua sheria, atasimama mbele ya hakimu na kusema, Mheshimiwa hakimu, hii sio murder case, hii ni manslaughter, ni kuua bila kukusudia. Nataka kusema nini? Unapomkosea Mungu ukaziungama dhambi zako, umemwambia, umemruhusu wakili mtetezi kuchukua kesi yako, inahama kutoka kwako inakuwa yake. Si kama unanielewa? Na anasema kwa sababu ya dhabihu yangu ondoa makosa yake. Na maandiko anasema anatuosha dhambi zetu na kututakasa na kutuondolea unadhalimu wote. Kwa hiyo picha iliyoko kwenye Zakaria sura ya 3 ndiyo tunayoiona kwenye Waebrania sura ya 9. Na anasema huyu akiisha kuja, huyu kuhani mkuu akiisha kuja kutoka wapi? Yesu kuna siku 40 ambazo alikuwa akiwatokea wanafunzi kabla ya kupaa kwake mbele yao. Umeshawahi kujiuliza tangu siku ya kwanza alipofufuka, na siku ile ya kwanza alipofufuka uitofautishe na ile unayoisoma kwenye Mathayo 8, Mathayo 10, 24, 28, kwamba akaja kwao akasema nao akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wengine wanafikiri ndio siku ile ya kwanza ndio alisema. Hiyo sio siku ya kwanza, hiyo ni siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Hata Luka sura ya 24 anaposema haya ndio niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi na nini na kadhalika, akawaagiza kwamba kaeni huku Yerusalemu mjini mpaka msitoke huku Yerusalemu mpaka mvike uwezo utokao juu. Hayo sio aliyowaambia ya kwanza. Kuna siku 40 tangu siku ya kwanza mpaka siku hiyo anayosema maneno ya mwisho, alikuwa akiwatokea mara kadha wa kadha. Umeshawahi kujiuliza tangu siku hiyo ya kwanza mpaka ya 40 alipokuwa hakuwatokea alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anazunguka zunguka huko duniani tu hivi na nini? Kwa kulikuwa na mission. Siku ya kwanza alipomtokea, alipofufuka, alimtokea nani kama unakumbuka? Mariamu, si ndio? Hebu fungua pale Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 11 anasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Kabla ya hapo rudi juu kidogo, twende mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma ni siku gani? Jumapili. Kwa sababu katika kalenda ya Kiyahudi siku ya saba ambayo ni Sabato ni siku gani? Jumamosi. Hii tunayosema Jumamosi maana yake siku ya kwanza ya mwezi kama leo. Hii sio kalenda ya Kiyahudi. Ni kalenda tofauti. In fact siku zetu za wiki zimekuwa colored na theolojia ya Kiarabu kusema ukweli. Ndio maana unasikia Alhamis, Ijumaa, ni maneno ya Kiarabu. Sawa? Lakini siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Na si ndio aliyofufuka, sio? Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Sasa walipokwenda waliona vitambaa na nini. Sitaki kuzungumzia ufufuo hapa, lakini nataka tu uone kwamba Yesu anamtokea, mstari wa 11 sasa, anamtokea Mariamu asubuhi hiyo hiyo, baada ya kina Petro wamekuja na Yohana ndio yule mwanafunzi aliyempenda, wameangalia kaburini, wameona ile kokuni imelala pale. Manake Yesu alikuwa amezungushiwa, unajua walikuwa walichukua tabia ya kuzikia ya Misri tangu walipokuwa Misri zamani, ambapo mtu akifa walikuwa wanachukua mchanganyo wa madawa mzito kama uji, alafu wanauchovya, wanachokoza vitambaa kwenye ule uzi, ule uji ule, alafu wanausokota kidole kwa kidole, mguu kwa mguu, mpaka mwili mzima. Na baada ya muda lile linakakamali na kuwa gumu. Kwa ili mtu aondoke kwenye hiyo, inabidi ulichukue lile lote ukalichane kwa kisu. Lakini wanafunzi walipoingia wakakuta vile vitambaa vilivyokaa na ile leso imekunjwa mahali pake, haikuvurugwa tu. Wakajua huyu amefufuka, kwa sababu hayumo, hakuna jinsi ambavyo angeweza akatoka huku, maana hapa ni pembamba, sijui kama unanielewa. Huku lolote liko kuni liko huku, alafu kuna hapa ni pembamba, kisha hakuna mtu. Umetokeaje hapa? Lazima kuna muujiza umefanyika. Ukisoma wanasema walipoona, angalia hapo juu kidogo, mstari wa 6. Wakaja basi, akaja na Simon Petro akaingia ndani ya kaburi na kuvitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia yule mwanafunzi, naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kufanya nini? Kwa sababu alijua kwamba haiwezekani huyu mtu akatokea hapa pembamba namna hii, lazima kuna kitu kisicho cha kawaida kimetokea. Walipomaliza wakaenda zao. Unaona mstari wa 10 unasema wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu, unajua wanawake wana kipaji fulani pia cha kuweza kuona baadhi ya mambo haraka. Yeye hakuondoka, Mariamu hakuondoka, akabaki pale analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu, hapo alipolazwa. Lakini nao wakamwambia, mama, unalia nini? Akamwambia, kwa sababu amemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui alikomweka. Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yaani alisema lugha ile au sauti ile anayoizoea. Naye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini naenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa haya maneno, of course hapa kuna somo kubwa sana. Mtu mwenye kiu sana hupata kitu ambacho wale wa kawaida hawapati. Tunamwona Mariamu alipata revelation ambayo akina Petro hawakupata, sio? Kwa sababu alikuwa persistent, alikuwa na kiu zaidi. Lakini nachotaka uone hapa ni hiki. Anapotaka tu kumshika katika mazingira hayo, siku ya kwanza, sio ile ya mwisho, wala sio ya pili, wala sio jioni yake, siku ile ya kwanza, siku ile tu asubuhi, anamwambia usinishike, Maana sijapaa kwenda kwa Baba. Sasa kwa kuwa tunajua kwa alipaa mbele ya watu wote, tunafikiri ndi hiyo alikuwa anamaanisha. Lakini kama ni hiyo, mbona aliwaambia baadaye kama anavyosema kwenye Luka sura 23, nishikeni shikeni muone, sura 24. Hii inatuchukua kwenye Warumi, kwenye Waebrania sura ya 9, hapo anapotuambia kwamba Yesu akiisha kuja, ili neno akiisha kuja lililoko pale kwenye mstari wa 11, akiisha kuja haimaanishi akiisha kuja duniani, wala haimaanishi akiisha kuja siku ile alipopaa tu ile pale. Anasema lakini akiisha kuja, Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema atakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ulimwengu huu, wala si kwa damu. Uendelee kusoma sasa, sio kwa damu yake, sio kwa damu ya mbuzi, bali kwa damu yake mwenyewe. Akiisha kuja, kuja wapi kwanza? Anazungumza habari za kuja mbinguni. Kutoka wapi? Yesu alikuja mbinguni kutokea wapi? Kuzimu. Akiwa na nini? Damu yake mwenyewe. Ndipo kitendo cha kufanya expiation kwa dhambi zetu kilifanyika. Alipokuja kupaa ile ya mwisho, maandiko anasema alipaa akachukuliwa mpaka mkono wa kuume wa Mungu Baba akaketi. Maana yake kazi imefanya nini? Maana yake hata hii ya kunyunyiza vitabu ilikuwa imekwisha fanya nini? Imekwisha. Sio kama unanielewa. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Marko anaandika anasema, mstari wa 19, Marko sura ya 16 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Aliposema imekwisha, hakumaanisha kazi yake ya ukombozi imekwisha, alimaanisha kazi aliyopewa na Mungu hapa duniani ameimaliza. Lakini mchakato ulikuwa unaendelea. Zilikuwepo siku tatu zaidi kuzimu. Lakini kulikuwa na siku za baada ya kufufuka kwake mbinguni ambako hakudhihirishwi na hizi injili. Paulo anatuambia aliingia patakatifu akatakasa hati zilizokuwa mbinguni, damu ikakubaliwa, akamaliza upande huo, ndio kazi ikaisha. Alipokuja kupaa mbele ya watu wote, siku ile ile amepaa, kinachofuata tunachoambiwa alifanya nini? Aliketi. Kazi ndio ilikuwa imekwisha, process, ule mchakato wa ukombozi ulikuwa umeisha. Hapa katikati tangu kufufuka kwake kuna kazi nyingine ilifanyika ambayo inaashiriwa na Yoshua kuhani mkuu. Sasa nimemaliza somo lote leo, nimerudia yale na muda umeisha, na mimi bado nina kitu kikubwa hapa cha kuzungumza, lakini sitaki kuanza kuzungumza alafu niishie njiani. Nataka nimalize nayo hii kesho. Leo tusingemaliza, na tusipomaliza kesho tutamalizia Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa muhimu upate kuelewa vizuri, na nataka kutia moyo. Nenda YouTube, sikiliza mambo haya. Jambo linalohusu kununuliwa kwetu, kama ambavyo tumezungumza, limesemwa kwa ishara na lugha ya picha tangu Agano la Kale. Tangu pale Eden nilikuambia aliyekuwa wa kwanza kumchinja mnyama sio mtu, ni Mungu. Na lugha ile ya picha inaonekana tangu mwanzo kwamba lazima amkaribiaye Mungu amkaribie kwa toleo la damu, kwa sababu njia ya kumkaribia Mungu ilipotea pale Eden. Na njia tunasoma kwenye Waefeso kama tulivyosoma hapa, ni katika Yesu Kristo tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Miaka yote ile kulikuwa hakuna namna ya kumkaribia, kwa sababu baada ya anguko mtu alikuwa na mauti ya rohoni, alikufa. Dhambi, unajua, sijui kama unaelewa kwamba Anaposema kwa mtu mmoja dhambi iliingia, umeshawahi kujiuliza kwa nini hasemi dhambi ziliingia? Kwa sababu Yesu alishughulika na dhambi kwa maana ya sin singular, lakini pia alishughulika na dhambi kwa maana ya sins, dhambi kwa maana ya wingi. Nachotaka kusema ni kwamba anapozungumza habari za dhambi singular moja, anazungumza habari za asili, hali ya anguko. Na hiyo kila mtu anayo isipokuwa aliyookoka. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa wengine najua huenda kwenye extreme wakasema dhambi ya asili inaondolewa na ubatizo. Wengine husema hivyo. Na ndio maana wakimwona mtoto anaumwa wanakimbia kumuita mchungaji aje kufanya nini? Kummiminia maji kichwani ili eti dhambi ya asili iondoke. Lakini ubatizo huondoa dhambi? No, no, not at all, not at all. Hata katika somo la kesho tutajifunza jinsi ambavyo ubatizo nao ni ishara. Na ukitaka kujua jinsi ambavyo wokovu huu umejengwa juu ya dhabihu, angalia mfumo wenyewe wa ubatizo ulivyo. Tunazikwa naye katika ubatizo, alafu tunafanya nini? Tunafufuliwa naye. Maana yake ni kitendo cha kutangaza kwamba nimeungwa na Kristo katika kufa na kuzikwa kwake, na nimeungana naye katika kufufuka kwake, na kuanzia sasa naenenda katika upya wa uzima. Hilo hutokea mtu akishafufuka rohoni tayari, akishazaliwa, akishaokoka. Yale maji ni ishara ya nje ya kuonesha kilichotokea wapi? Ndani. Maana Petro awaambia Wayahudi wenzake alipokuwa pale kwa Kornelio, tazama Mungu amewapa Roho Mtakatifu kama alivyotupa sisi mwanzo. Mimi ni nani nizuie maji watu hawa wasifanye nini? Wasibatizwe. Akamwambia yule towashi Filipo, maana yule towashi alikuwa anasikia injili wewe, akafika mahali akaiamini. Maana kuamini ndiko kunakookoa. Lakini akamwambia maji haya, walifika mahali penye pool, penye kidimbwi cha maji. Maji haya nini kinanizuia nisibatizwe? Filipo alimwambiaje? Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Kwa maneno mengine, kabla hujaamini haiwezekani. Damu ndio huondoa dhambi. Ubatizo ni ishara ya nje. Tuko pamoja? Lakini hiyo kitendo kwa nini kikapewa ishara? Kwa nini ikawepo ishara ya ubatizo? Kwamba mtu aamini alafu abatizwe? Ni kwa sababu Ukristo jumla yake, msingi wake ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kunatufanya tunakuwa viumbe wapya. Na ni muhimu sana kufahamu vizuri kama jinsi ambavyo Agano la Kale lote lilituambia, lilitabiri Agano Jipya hili kwa njia ya dhabihu na vitu vingine vingine vingi sana, ya kwamba Yesu alipitia utaratibu wa kikuhani, yani hakuacha chembe hata moja. Na kuhani mkuu alipokuwa amekwisha kutengwa ili afanye kazi yake ya kuingia patakatifu patakatifu, ulikuwa huwezi kumkaribia wala kumgusa. Unanisikia? Ile siku ya Yom Kippur, kama kuhani amekwisha kuondoka, ameoga mwili wake, amevaa mavazi yake, tayari sasa kuanza ule mchakato wa kuingia patakatifu, usingeweza kumgusa kwa sababu ni mtakatifu, ametengwa kwa shughuli maalum mpaka ile kazi iishe, ndiye atatoka, atavua mavazi matakatifu, ataoga, ataingia katikati ya ndugu zake na wanaweza kumgusa. Hata yule aliyepeleka kondoo wa Azazel, hata yule aliyepeleka kondoo wa Azazel kule jangwani, akirudi haingii katikati ya watu mpaka aoge, afue nguo zake, ndipo aingie wapi? Ndio maana Yesu alisema usinishike, maana tayari niko kwenye process ya kwenda huko kufanya upatanisho. Kwa maneno mengine ni ile shauku kubwa ya Mariamu ya kutaka kujua huyu Bwana yuko wapi, na hata hataki kuondoka kaburini. Ndio maana alimtokea. Vinginevyo asingelimtokea hapo, angekuja kumtokea pamoja na wengine. Lakini Bwana aliona huyu lazima apate majibu, alafu aende kwa ndugu zake, wakati mimi naenda wapi? Naenda juu. Kwenda kupeleka damu kwenye vitabu vile, kwenda kufanya upatanisho. Nikisha rudi sasa naweza kuambia nishikeni, shikeni muone. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Process ile ni muhimu kuielewa. Hapo hapo ukielewa, ukiona picha nzima tangu Agano la Kale mpaka Jipya, unaweza kuelewa jinsi wokovu wako ulivyo wa thamani. Unaweza kuelewa jinsi ambavyo kuna vingi sana vya kujifunza. Unaona jinsi wokovu wako ulivyo wa thamani, lakini pia unaona ubaya wa dhambi, kwa sababu ulilipiwa kwa gharama kubwa mno. Dhambi zetu zimelipwa kwa gharama kubwa mno. Ni jambo la aibu kubwa kwa mtu aliyenunuliwa kwa gharama kubwa hivi kuona dhambi ni kitu cha kucheza nacho tu kilichomgharimu Yesu namna hii. Lakini pia utaona umuhimu na ulazima wa kusema na watu wengine habari za Yesu, kwamba watu wako kwenye jambo. Unajua dunia haijui tu, kuna vitu vinavyozungumzwa vinaitwa uhuru, uhuru, uhuru wa kisiasa, na watu wamefanya kampeni za uhuru wa kisiasa mpaka wakafa, na wanaitwa mashujaa kwa sababu wanaitwa walikuwa wapigania nini? Uhuru. Lakini uhuru ambao ni political, very limited, ni uhuru ulio na mipaka mikubwa mno. Uhuru hasa ni uhuru kutoka dhambini, uhuru kutoka katika nguvu na mikono ya shetani, ambao hakuna awezaye kuuleta isipokuwa mwana wa Mungu. Yeye alisema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hao wapigania uhuru wanaotafuta uhuru wa kisiasa tunawashukuru, lakini wao wenyewe ni watumwa wa dhambi. Wao wenyewe ni watumwa. Na kama mwanadamu angeelewa jinsi ambavyo pale alipo mtu nje na Kristo ni pabaya kiasi gani, wangeelewa nini maana ya Yesu kuja duniani. Ndugu zangu, niwaombe tunapojifunza utakatifu huu ambao umetokana na maumivu ya Kristo. Jana tulisoma kama anavyosoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53 ya kwamba ataona taabu ya nafsi yake, mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Sisi ni mazao ya taabu ya nafsi yake. Alitaabika rohoni, sio tu mwilini. Taabu kubwa zaidi ilikuwa ni ile ya rohoni, ile ya kubebeshwa mzigo wa dhambi za watu wote duniani, wa historia nzima tangu Adamu mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo hukumu ya Mungu ikamwangukia, ikizihukumu dhambi. Roho yake iliugua, utu wake wa ndani uliugua, ulipata kitu ambacho tangu milele haukuwahi kukijua: kutengwa na baba yake, kupewa kisogo na baba yake, hali ya hopelessness. Hatuwezi kueleza kwa maneno. Tukifika mbinguni tutaelewa vizuri zaidi, lakini nikwambie kwa maneno haya machache, Yesu alifeel hali ya kupotea kwa namna ambavyo hakuna tena marejeo. Yaani alisikia amepotea beyond, yani nje, kinyume na inavyowezekana kuelezwa, na maumivu yake aliyasikia kabisa, kana kwamba hatarudi tena kwa Mungu, kana kwamba hakuna tena kufufuka. Alihisi kile mwanadamu anachokisikia anapokwenda kuzimu. Alihisi kile mwanadamu anachokisikia siku Yesu atakaposema, ondoka kwangu uliyelaaniwa, uende katika moto wa milele, wakati ambapo tumaini la mwisho litakuwa rasmi limezimika kuhusu mwanadamu. Alisikia hali hiyo na maumivu hayo. Kutoka kwenye maumivu hayo ndiko mimi na wewe tumepatikana. Usichukulie mambo haya kirahisi. Nakwambia, ukiuchukulia mwili wa Yesu uliotolewa na damu ya Yesu iliyotolewa kirahisi, athari zake ni kubwa kwenye maisha, huwezi kuwa na ushindi. Lakini rejea kwenye kazi Yesu aliyoifanya, huko kwenye kuiamini, huko kwenye kuiungama, huko kuiishi, kuitendea kazi, kuna achilia nguvu za ukombozi ziandamane pamoja na wewe. Kunafanya nguvu ya dhambi ikose mamlaka yoyote kwako.
Yaani hata ukijaribiwa kumkosea Mungu, rejea kwenye dhabihu ya Kristo Yesu. Na ndipo tutakapozungumza kesho. Tusimame. Unataka kumtukuza Mungu au unataka kumsifu mchungaji? Basi mtukuze kabisa kama ni Mungu. Inua sauti yako, mpe Mungu utukufu. Maana maneno haya ni yake na ukombozi huu ni wake. Fungua kinywa chako wewe mwenyewe, mwambie asante. Baba mwenye haki, ninakushukuru, ninalihimidi jina lako kuu, ninakutukuza kwa kuwa wewe u mwema, kwa kuwa wema wako wa kutisha umedhihirika katika Kristo. Tunakumbuka maandiko yanavyotuambia, kuanzia saa 6 siku ile Bwana yuko juu ya msalaba mpaka saa 9 giza lilikuwa juu ya uso wa nchi. Uumbaji uliomboleza, jua liliomboleza. Tunajua malaika walifunika nyuso zao. Kulikuwa na msiba mbinguni, kulikuwa na tetemeko mbinguni. Wakati wewe ulipogeuka uso wako usimtazame mwanao ambaye toka milele macho yako hayakuwahi kuondoka juu yake. Hii yote Mungu ni kwa ajili yangu mimi na ndugu zangu hawa. Ni kwa kuwa dhambi zetu zilikuwa ni nzito, haziwezi kuondoka vinginevyo. Ni kwa kuwa haki na madai ya haki yalidai, yalitaka hukumu ipitishwe kwa mbadala wa wanadamu, ndipo waweze kukubaliwa na wewe. Tuseme nini Baba yetu? Asante kwa mapenzi makuu uliyotupenda. Asante kwa kutuletea nuru na ufunuo huu kama ilivyokupendeza. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako. Tupe moyo wa kuzingatia, moyo wa kutilia maanani dhabihu ya mwanakondoo. Tupe kupambanua ule mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yetu na damu ile iliyomwagwa kwa ondoleo la dhambi zetu. Tupe kuthamini kwenda kwake mahali pa mateso, kushikwa na mauti kwa siku 3, hata walipomfungua kutoka katika mauti ile. Tupe kuthamini huduma yake ya ukuhani katika mkono wako wa kuume, katika jina lake Yesu. Tukiwa katika hali hii.